Ndiyo, hekima ni jambo ambalo mtu huzaliwa nalo au hekima ni jambo ambalo mtu hupata baada ya kuwa na watu wenye hekima ama masikio yake kuzoea na kupokea vitu vilivyobeba hekima, lakini wakati mwingine macho kuona na kuingiza kwenye ufahamu vitu vilivyobeba sura ya hekima. Katika maneno haya yaliyoandikwa kwenye karatasi hii, nataka kidogo na mimi nikuambukize hekima niliyoiona katika barua hii. Hii ni barua ambayo imeandikwa na ndugu Corneille Nangaa kwa maana ya idara yake ya habari, barua ambayo imebeba ujumbe ulio mzito au mkubwa kusema kwamba yeye kama Alliance Fleuve Congo, chama au taasisi ambayo alianzisha yeye kwa maana ya kuleta mapinduzi ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ameamua kuachana na ushirikiano wake na taasisi ya M23. Kwa hiyo mawasiliano yao hawa wawili Alliance Fleuve Congo na M23 yamekatika ama wameachana ghafla, kwa sababu ambazo watakuja kuzieleza kinaga ubaga kwa wakati mwingine. Sasa barua hii imetoa tu taarifa ya kuachana, lakini kweli ingekamilika sana hii taarifa kama ingeeleza pia sababu ya kuachana, lakini anyway tuihesabu kwanza kama barua. Hekima ya kwanza ambayo tunaweza kujifunza katika barua hii, hii siyo barua ya kwanza ambayo chama cha Corneille Nangaa Alliance Fleuve Congo inaandika. Tumeona mara nyingi iliwahi kutokea, akaandika kwamba tumetangaza ceasefire kwa maana ya kusitisha mapigano. Barua ikaandikwa tarehe 4 na kusema kwamba ceasefire itaanza tarehe 5. Hiyo tarehe 5 ya kuanza ceasefire ndiyo ambayo ilikamatwa nini kijiji kingine kule Kongo ikakamatwa. Tukaandika ceasefire, tarehe ya kuanza ceasefire, kesho yake ikamatwa kijiji kingine huko Kongo ya Kaskazini. Je, barua hizi zinaweza kukupa uhakika au ukweli kwamba kinachoandikwa kinaishi au huwa wanaandika kwa sababu ya ofisi zao zionekane zinaandika? Bado jibu utakuwa nalo. Lakini kama kweli ameandika kutoka moyoni, akimaanisha kweli kwamba ameacha mahusiano na M23, hapa tunapata picha mbili. Picha ya kwanza tuje tuone kama atakuwa ameacha kweli, maana yake hatutamuona eneo lolote lile la vikao au mikutano ya M23. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini pia kitu cha pili, kama yupo eneo ambalo wanakaa watu wa M23, maeneo ambayo M23 imedhibiti na wao ndio waliopo hapo na majeshi yao, maana yake Corneille Nangaa hatutamuona katika eneo hilo. Basi kama hatutamuona katika eneo hilo, maana yake tutamuona eneo ambalo M23 haipo ama eneo ambalo pia serikali ya Kongo haipo, kwa maana inamtafuta kama mhalifu imfunge, na M23 wakikaa naye, maana yake watakuwa wanakaa na mtu ambaye amewasaliti pia. Kwa hiyo lazima atawaogopa, aende mbali nao. Swali linakuja, Corneille Nangaa yuko wapi baada ya kuandika barua hii? Hivi yuko wapi? Akiwa kwa M23, manake hii barua ni batili, ikunjwe, haijasema chochote, na amekuwa na uzoefu wa kuandika barua za namna hiyo. Na kama Corneille Nangaa atakuwa upande wa serikali ya Kongo, maana yake je, wameshakaa wamejisalimisha au bado? Na kama hayuko kote kote kuwili, ameenda nchi gani kwa ajili ya kutafuta usalama ama ukimbizi huko, kwa kuangalia hatua zingine zinazoendelea kwa ajili ya kujenga maisha yake. Corneille Nangaa alikimbia serikali ya Rais Tshisekedi kwa sababu ya kwamba anadai walinyang'anya mali zake nyingi, na kwa hiyo akaona hana usalama katika serikali hiyo. Kwa hasira hiyo akakutana na watu wanaoipinga serikali ya Tshisekedi, wakamwambia wewe ondoka, twende kuanzisha vita huko, tutakuja kupindua serikali ya Tshisekedi, na tutakapoipindua serikali ya Tshisekedi tutaweka rais ambaye atakuwa wa mlengo wetu, naye atarudisha mali zako zilizonyang'anywa, lakini pia mali zako zitapata usalama. Akaenda huko M23 kwa tumaini hilo.
Lakini alipokuta mifumo mingine iliyoshamiri kule na kupata nguvu, ndipo akaanza kuona kwamba kumbe hata nilichokijia huku hakitakuwa na faida wala sitafanikiwa. Hiyo ilikuwa moja na ni moja kati ya vitu vinavyomkosesha Corneille Nangaa amani anapokuwa na M23. Kwa hiyo anaona kwamba kwanza yeye ni kama amemezwa, ajenda alionayo yeye inamezwa na ajenda alizozikuta ndani ya M23, lakini pia hana nguvu za kutosha za kufanya ajenda alionayo iweze kupumua na iwe hai ndani ya M23. Lakini pia tatu, nguvu alionayo M23, yeye mwenyewe anafanya tathmini kama msomi, anaona hawawezi kufikia malengo yale aliyoyaendea ya kwenda kupindua serikali ya Tshisekedi ili awekwe rais wao. Hilo ameshakata tamaa na anajua haitawezekana, kwa maana kushindwa kuna asilimia kubwa. Hilo ni moja. Lakini pia kwa mtazamo wa pili ni kwamba imetokea tu hizi siku chache kabla ya kuandika barua hii ambayo yeye ameandika tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2025. Wakati huo tarehe 20 ndipo ambapo umoja wa nchi za duniani, tuseme sasa Umoja wa Mataifa, umekaa vikao, hasa katika zile nchi zilizo na nguvu, zimekaa vikao kuwekea jicho lao kwenye mgogoro unaokabili nchi ya Kongo na nchi ya Rwanda. Na katika maamuzi yaliyotoka kule, sote tunayajua, kwa maana tumesikia na tumeshuhudia hata video zilizotoka kwamba Kongo lazima ipewe haki yake ama ilindwe katika vita vile vinavyoendelea. Na jambo la kwanza lililoanza kutokea, ilionekana kwamba lazima Rwanda itoe majeshi yake, lakini pia na adhabu zikaanza kutolewa moja kwa moja kwa watu ambao wanaonekana kuhusika moja kwa moja katika mgogoro huu uliopo mashariki ya kidemokrasia ya Kongo. Corneille Nangaa ni nani asiogope yeye? Kuna mawili, mtu anaweza akawekewa kikwazo. Wakati unawekewa kikwazo, si kwamba hiyo ndio punishment yako ya mwisho. Vikwazo na kukatazwa kuendelea na shughuli unazozifanya, ina maana kwamba uchunguzi unakuwa unaendelea. Maanake unakuwa umeambiwa tulia kwanza, upishe uchunguzi zaidi juu yako. Uchunguzi unapokwenda kukamilika, ukibainika una makosa makubwa, maanake waweza kufungwa na kuwekwa ndani. Sasa lazima waogope watu wenye pesa, watu wenye elimu, watu wenye kufanya mambo yao ya maana, huwa wanaogopa sana kufungwa kuliko maskini, kwa maana maskini akifungwa aoni vitu vikubwa vitakavyoharibika au vitakavyosimama, ila tajiri akifungwa anaona ni kuharibika kwa mambo kuliko mfano. Gereza, siku moja ya gereza ya tajiri ni sawasawa na siku 100 za mtu ambaye sio tajiri, ni maskini, ule uzito wa kufungwa. Yes, sikiliza sasa. Corneille Nangaa ana hatari kubwa na yupo kwenye hatari kubwa sana. Kama hawa wazungu wataendelea kuwekea vikwazo watu ambao wanaonekana kuisumbua Kongo, maanake Corneille Nangaa hatakwepa, Bertrand Bisimwa hatakwepa, na kama hatakwepa Corneille Nangaa, maana yake na yeye pia kuna watu walio nyuma yake. Mtu anapohojiwa huwa anaenda kustakiwa, maanake anaenda kujieleza, ana watu atakaowataja, na kama akitaja watu watano ambao wako nyuma yake, maana yake rais mstaafu Joseph Kabila yawezekana na yeye pia anaweza kutajwa akavutwa na yeye. Kwa hiyo mambo yanapokwenda, hali sio nzuri, hali sio mbaya kwa watu ambao wameonekana kuanzisha vita ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa katika woga huo, Corneille Nangaa kuona mambo ambayo anafikiria yanaweza kutokea, washauri wake wa karibu wakamwambia, kwanza wewe jiachanishe kwanza na M23 ili kwamba upate kigezo kingine kisheria kwamba wanakujaje kuwekea vikwazo wakati huo umeshaachana na wale watu. Lakini pia utakapohojiwa uonekane kwamba ndani yako mna utu. Baada ya kugundua M23 ni wahalifu, wanafanya vitendo vyovyo, ndio mama mimi Corneille Nangaa nimejitoa kwao. Wanapoona hapo na kuasisi hapo, watagundua una utu ndani yako na we ni mtu ambaye haukuwa tayari kwa mauaji na matendo mengine mabaya, labda unaweza wakapunguza ile adhabu inayoweza kutolewa kwako, au wakapunguza zile taratibu za upelelezi ambazo zinaweza zikaendelea kuangalia bande yako ama cheni yako. Hayo ni mashauri. Kama barua itakuwa imeandikwa kwa nia njema au kwa nia nzuri, maana yake kisheria watakuwa wamefika hapa.
Hii ni hali ya hatari kwa Corneille Nangaa. Hii ni hali ya hatari kwa watu walio nyuma ya Corneille Nangaa, lakini pia hii ni hali ya hatari katika taasisi hizi zinazoleta vita katika mashariki ya Kongo, kama kweli Alliance Fleuve Congo itakuwa imejiondoa. Kwa maana pia Corneille Nangaa aliaminika na alionekana ni mtu ambaye anaaminika Kongo, ni mtu ambaye ana influence, manake ana ushawishi hata anapoongea, anapojipresent katika taasisi zingine na mataifa mengine, alikuwa akifanya chama cha M23 kuonekana kina uzito, lakini pia kina nguvu na kimebeba Wakongomani, na ile lugha ile ambayo ilitumika sana Rwanda kwamba ni mgogoro wa Wakongomani wao kwa wao, ilikuwa bado inapata nguvu kwa maana ya watu kama Corneille Nangaa, watu ambao uraia wao ndani ya Kongo hauna mashaka yoyote. Sasa ngoja tuangalie, ngoja tuone hii barua itaishia wapi, lakini pia tukichunguza huyu Corneille Nangaa anaendelea kufanya nini na anapatikana katika maeneo gani. Lakini pia kitu kingine ambacho Corneille Nangaa mnakwenda kukigundua ni kwamba Paul Kagame ambaye ndiyo mkuu wa M23 hana mzaa na watu, na siku hizi tumekuwa tukisikia sana, pamoja na kwamba sikuongea na Corneille Nangaa, kwamba ana negotiate kuongea na nani, na Joseph sorry, kuongea na Rais Tshisekedi kwa ajili ya labda kurejesha mahusiano yao ama kufanya mikataba ya karibu nao wahusu wao wawili, ili kwamba aendelee kuishi kwa amani, aendelee kuishi ndani ya Kongo au aendelee kufanya shughuli zake. Hatujajua, ngoja tutaendelea kumulika kioo huko kuona kitakachoendelea, lakini pia kwa uchambuzi kidogo wa barua hiyo imebeba lengo au kusudi hilo. Ni kuombe kitu kimoja tafadhali, waweza kujiabone, lakini pia ukapartaje misio hii ili twende wengi, lakini pia tuweze kupata maarifa tulio wengi. Tukutane kwa hapo video inayofuata. Jambo la pili, kuna mambo yanayosababisha pia kuingia kwenye siasa ni pamoja na Wakristo kwenda kusoma Biblia, maandiko, tukajua habari ya Musa aliinua mikono ili jeshi la wana wa Israeli liweze kushinda vita. Lakini pia tunazo kumbukumbu ya baadhi ya maandiko, Mungu akiambia wana wa Israeli, ninawapa nchi fulani, nendeni mtakutana na wale, piganeni nao, ninawapa ushindi. Kwa kusoma baadhi ya maandiko yanaonyesha Mungu anatoa ushindi wa kivita kwa baadhi ya mataifa fulani au taifa lake. Hilo jambo limefanya ndani ya mioyo ya wachungaji au viongozi wa dini kuona kumbe Mungu ni mtu ambaye anajihusisha na masuala ya vita, na yeye Mungu hata vita vinamuhusu. Kwa hiyo Wakristo kuingia kwenye masuala ya vita au masuala ya siasa tumeona ni kawaida, kwa kutumia reference au kwa kutumia kumbukumbu kwa mambo fulani yaliyotokea kwa wana wa Israeli au mataifa mengine ambayo Mungu aliyasupport. Hilo ni jambo la pili. Lakini pia jambo la tatu, wakati mwingine tunajiingiza kwenye vita kwa maana ya kujisahau, kusahau hasa kwamba kanisa lina nafasi gani katika maswala ya vita, ama nchi inapopatwa na vita au nchi inapoingia katika msukosuko wa kisiasa. Tunajisahau sisi tulioitwa kwa jina la Yesu, sisi tuliopakwa damu ya Yesu, sisi tulio na utaifa mwingine wa mbinguni. Tunasahau kazi yetu ni ipi wakati huo nchi inapokuwa katika vita, tunajisahau kabisa. Na jambo la nne, wakati mwingine kanisa tunajipaka kabisa dhambi na uchafu wa kisiasa na vita, si kwamba hatuelewi, lakini kwa kushindwa kudhibiti ile miemko, kushindwa kudhibiti zile hisia za ubinadamu ambazo ziko ndani yetu, tukajikuta tunakwenda huko. Na wakati mwingine ukiojiwa, kilichokufanya uongee haya yote mchungaji ni nini? Huwezi kueleza. Wakati huo umeshatamka mambo ya ajabu, mambo ambayo hayana staa mbele za Mungu. Hata kwa Wakristo wanaosikia au watumishi wenzako wanakucheka, umefanyaje? Ila niseme hivi, katika mambo hayo manne, sio vibaya mchungaji akataka kujua nchi anayoishi inaendeleaje. Mchungaji kutaka kujua Taifa lake liko na hali gani katika masuala ya siasa au ya kiusalama, sio dhambi mpaka hapo, kwa maana kama kanisa tunao nafasi ya kufanya kwenye taifa pamoja na kuomba. Sasa nchi zetu zimekumbwa na vita, nchi zetu ama ukanda wa nchi zetu umeingia katika mgogoro mkubwa, na mgogoro huu sasa umefanya mpaka wachungaji wenyewe sasa wenyewe kuonekana kama ndo wapambanaji katika mstari wa mbele kabisa wa kurusha risasi. Kinachobaki sasa hivi ni kuona wachungaji wametangaza siku ya Jumamosi wote tunakwenda kupigana, Jumapili tunarudi kanisani, siku fulani wote tutaingia kanisani tukiwa tumevaa sare ya jeshi, na siku fulani ndo tuvae masuti. Hilo ndilo ambalo limebaki, lakini mengine yote yale yanayohusiana vita makanisani yamekuwa kawaida sana. Nimeona klipu nyingi za video zikirushwa mitandaoni makanisani kabisa, ambako watu wameenda na Biblia zao na kusema leo tunakwenda kukutana na Mungu. Wanachokikuta kanisani ni kukutana na habari za vita, kuliko akili za Wakristo zielekee Mungu ambayo wanakwenda kumfuata au kwenda kumwadhimisha, wanakwenda kukutana na taarifa za kivita. Watu wa Kristo wanadariki kuomba makanisani, wakiombea watu fulani wafe, na wanataja majina kabisa kanisani. Tuombe ili mtu fulani afe, tuombe ili mtu fulani ashindwe vita, tuombe ili watu fulani waangamie. Hili silo kanisa la Mungu. Watu wa Mungu, kanisa linalo nafasi yake wakati wa vita. Ni kweli Musa aliinua mikono juu na taifa likakombolewa na ushindi ukapatikana upande wao. Tunaposema hivyo, wewe kanisa ndiye unayetakiwa uvae sasa nafasi ya Musa, kwamba unafanyaje? Unainua mikono juu kanisa, unainua mikono juu ili taifa likombolewe. Taifa gani likombolewe? Au taifa gani lishinde? Na unapoinua mikono juu kwa ajili ya kuombea taifa hilo ushindi au ukombozi wake, Mungu amekupa maelekezo au maelezo gani katika vita hivyo ama katika mgogoro huo? Kwa maana hata kuinua mikono juu kwa Musa hakufanya kwamba ameamua ama ametaka yeye, ni maelekezo aliyoyapewa kutoka kwa Mungu. Wewe unapoongea hayo unayoongea na kuamurisha kanisa lifanye hicho unachokisema kanisa lifanye, muongozo huo umeupata kwa nani? Haleluya, haleluya, haleluya! Hili ni jambo ambalo wachungaji wenzangu na watumishi wenzangu na Wakristo wenzangu tuwe nalo katika akili zetu. Wakati mwingine tumelichukua kanisa lote na kulipeleka kuzimu. Hivi yako makanisa ambayo yote yamekwisha kufika kuzimu, ila miili ndiyo inaishi hapa duniani. Tena nitoe ushauri huu, kanisa la Mungu linalokwenda mbinguni, siyo dhambi kujua hali ya usalama ikoje, lakini unapojua hali ya usalama kama kanisa, unayo hekima ya ziada ya kufanya kwa ajili ya kuondoa nchi katika kongwa au katika tatizo hilo. Tuwe makini sana wachungaji, katika maneno yale tunayoyaongea, hasa kusukumwa na miomko yetu, tukijua tunampendeza Mungu, kumbe tunaangamiza kanisa la Mungu. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Hekima ya Mungu ikutawale na kukuongoza Mkristo.